Unanielewa? Sasa wakati Yesu alipokuwa amewacha kanisa na akaliwachia huduma ifanye kazi, ndio Yesu akakubali kuacha roho kwa kanisa. Na ukirudi vizuri usome Biblia, wala watu wanasomaga Biblia, utakuta kuna mtu anaitwa Simeon mchawi. Halo? Simeoni alikuwa anafanya vitimbi vyake Samaria. Lakini aliposikia injili ya Yesu akakubali kujiunga na mitume. Lakini bado isha roho echemka. 10,000 bado ilikuwa nda. Alipoona Simon Petro anafanya miujiza, ananyosha mikono, watu wanaanguka, wanapona, yeye anataka anakuja na pesa. Bwana, ndekena niwekelee mkono na Mungu nipate kipawa. Ili alikuwa anafikiri Simon Petro akiwekelea watu mkono anapata pesa. Vile alikuwa anafanya kazi ya uganga uganga huko. Unanipata? Simon Petro akiwa ndani ya roho akamwambia, wewe na pesa yako potelea mbali. Kwa sababu tayari Mungu alikuwa amemuita na alikuwa amempatia neema. Tumishi. Hiyo maneno uyaondoe isinifiki. Simon Petro akayaondoa. Akabaki mtu sawa sawa. Unanielewa sasa? Sasa zile roho ambazo sasa ni za kiganga na ndio zimetesa kanisa saa hii. Utachimbiwa vitu, lakini zile vitu zitamaliza ile ukoo. Maana zile maroho bado hazijaondolewa kwa neno la Mungu, zile roho hazijaondolewa kwa roho wa Mungu, bado zimeondolewa na mambo ya sarakasi, zitabaki pale pale. Angalia mahali popote vitu zilichoma. Ha? Maana ni mlichoma, zilichoma kwa baba Rachel. Walipochoma vifo vilisimama. Kwa nini? Silichoma, mkoba silichoma. Unanipata? Ile roho ndio nataka nikurudishe tena katika mlango ya ile mlango sasa kwanza. Hatutasoma. Sile mlango ilifunguliwa. Iliwekwa agreement. Na agreement kama kulikuwa kwenu na mkoba. Na mkoba ni kwamba